Na maana mume wangu ana mwanamke mwingine, halafu marafiki zake wananiponda, hawanipendi. Nimlaumu nani? Sasa yule mwanamke na marafiki wa Amani wana kesi na mimi.
Ni nani amefanya hivi? Mbona ameniingilia katika kazi yangu? Ila amemuua kinyama. Hata mimi sikufikiria kumuua hivi. Ni nani aliyenizidi katika fikra za mauaji? Anthony, umeshaenda. Japo sio mimi niliyekuua, ila nimefurahi sana. Kitendo cha kuingilia mapenzi yangu mimi na Amani ni kuchagua njia ya kifo, na ndio uliyoipita. Na Bida lazima na wewe upite njia aliyopita Anthony.
Tayari mmoja nimeshammaliza na nimepata kitoweo cha maana. Hicho ndicho walichokuwa nakitafuta. Hawakujua kama mimi ni zaidi ya mnyama, na bado sitamuacha hata mmoja kati yao. Wamejichagulia wenyewe njia ya kifo na hawana budi kupita.
Mke wangu, hivi si unamjua rafiki yangu Anthony?
Namfahamu.
Anthony amekufa.
Kwa hiyo nataka nifanye nini labda?
Jamani, mimi simekupa taarifa kama mke wangu.
Hana ndugu yule.
Mbona unachukulia simple sana hili swala?
Yaani mpaka hapo unajua sikuelewi kabisa unaongea nini. Inamaanisha kwamba watu kila siku wanakufa au ndugu zako hujafuata ndugu zako wewe, mbona kusikitika hivyo? Eh? Unanielewa vizuri?
Hivi kwa nini umekuwa umebadilika sana sasa hivi? Kwa nini umebadilika kiasi hicho? Elize, kosa langu kukupa taarifa.
Ndio nakuuliza ukitaka nikae nifanyeje? Nilie, nihuzunike, nipige kelele, anarudi au?
Unajua Anthony anasikitisha sana Anthony.
Hata kusikitika sana mwaka huu.
Sasa unaenda wapi?
Nadhani ndani, aweza wapi mambo haya?
Ninakuchukia sana Amani, sikupendi tena na sikuhitaji kabisa katika maisha yangu. Maana lengo la kunileta huku ni kuninyanyasa, Rafiki yako mmoja nimeshamuondoa, na leo hii rafiki yako mwingine namuondoa na kumaliza na we mwenyewe Amani. Lazima tu iwe hivyo.
Halo. Nani?
Halo Bida,
Wewe nani?
Antoni hapa.
Upo wapi Antoni?
Unaweza ukaja huku nilipo?
Wewe upo wapi?
Njoo Bida, njoo Bida.
Upo wapi?
Vipi?
Safi.
Unaangalia chai?
Ndio.
Dakika 0.
Changamka kweli kweli, enda.
Vipi tena?
Ah, naona Jojo ananipigia simu. Niko nyumbani. Wapi? Ah, basi nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja hapa. Nakuja sasa hivi ndugu yangu, nisubiri hapo nakuja. Sasa mimi itanibidi nitoke mara moja.
Wapi tena? Tunaenda wote. Simama tuende wote.
Wewe mbona unabadilika hivyo? Kwa nini unakuwa hivyo?
Hey, hey.
Sasa mimi nitaenda wapi? Hebu nisubiri bwana mke wangu, acha masiala. Acha masiala. Hebu naomba nisubiri. Nakuja sasa hivi.
Twende.